Sawa, kwa sababu mimi ninaishi mitaani na ninaona hali ambazo zinazokuwa. Mengine ninayozungumza hapa akamwaga zile nani ambazo zinatakiwa za sheria pale kumwelekeza kwamba afanyeje, na akawa amefanya hivyo. Angalie na wewe, Mwenyezi Mungu hatakuwa hiari ukifanya kibri mbele ya wenzio. Fika ndugu yangu katika imani, jaribu kutafakari, jaribu kufikiria. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nashukuru pia kukutana na nyinyi kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki cha Safari ya Mwisho, bila kusahau tulikotoka na tunaenda wapi kama nilivyoeleza hapo wiki iliyopita. Kwa hiyo ndugu yangu, kama tulivyoona kipindi kilichopita, mimi siendi pembeni, nataka niwe na wewe sambamba kuona kwamba tunaelekea wapi na tutaishia wapi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, mimi nalotaka kueleza leo, kwanza nitakurudisha tu nyuma kwamba tulianzia wapi. Tulianzia kwamba marhala ya kwanza ilikuwa ni kuumba baba yetu Adamu alayhi salam, na vile vile tukaona yaliyojiri kwa malaika mpaka mwisho akapatikana mmoja ambaye tukamsifu kwa sifa ya kibri, ambaye ni Ibilisi, na sio sisi, na Mwenyezi Mungu pia alimsema hivyo kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa wenye vibri. Na nikajaribu kukuweka wazi Muislamu kwamba na mtu vitu kama hivi vikitajwa, na wewe uwe makini kuangalia kwamba wewe uko na nafasi gani katika jamii ambayo unaoishi, una kibri au ukoje? Na ukishajua uko hivyo, Muislamu ni yule ambaye akishajua anakosa na arejee kwa Mwenyezi Mungu, na pia wale watu wanaoishi nao aweze kuwajenga katika jamii, aweze kuwajenga katika mfumo ambao ni mzuri. Sasa basi, baada ya kutaja hayo yaliyopita, ilikuwa ni dondoo tu kwamba ufahamu tulipoanzia, tumeanzia wapi na hapa tulipo tuko wapi. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumfukuza Ibilisi katika ufalme wake, katika pepo yake tukufu, basi pale alimweka baba yetu Adamu alayhi salam, akawa yeye ndio amefika kwenye bustani ile, na yeye akawa anaishi hapo. Lakini pamoja na hayo akawa anaishi kwa hali ambayo ni dhalili, ambayo alikuwa anaishi fakana yamshi fiha wahshiyan, alikuwa anaishi pale akiwa mnyonge, akiwa mpweke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona kwamba hana budi kumliwaza baba yetu Adamu alayhi salam, akaona kwamba asimuache akiwa ananyongeka, akiwa taimu zote yuko kwenye sehemu nzuri ambayo ni sehemu imetulia, lakini vile vile akaona kwamba lazima amwekee mwenzie ambaye atakuwa naye hapo kwenye sehemu hiyo. Sasa basi, ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anavyoonyesha kwamba yeye anajali viumbe wake, hapendi mwanadamu wewe uwe vingine, uwe unafadhaika kwa ajili ya kitu ambacho Mwenyezi Mungu anacho, basi Mungu hukupatia, kama ilivyotokea kwa baba yetu Adamu alayhi salam. Mwenyezi Mungu anatuambia kwanza, siku moja huyu Adamu fakana naiman, alikuwa amelala naumatan, usingizi. Alikuwa amelala usingizi ambao ni usingizi mzito, usingizi ule ambao wewe hata ukifinywa huwezi sikia, ndiyo ibara inavyoonyesha. Kwa sababu hii tunasoma pia katika tarehe Tabari, ndio ambavyo inaonyesha kwamba Adamu baada ya hapo alipokuwa bustanini alipigwa na usingizi siku hiyo, usingizi ambao ni mzito. Baada ya hapo akalala kwa muda alolala, na alipoamka akakuta kichwani kwake akaona kuna mwanamke amelala pembeni mwake. Baada ya kuona mwanamke yule, Adamu akapigwa na butwaa, Huyu mwanamke tena katokea wapi? Na mimi nilikuwa peke yangu. Basi hili ni jambo la kawaida, lazima hata kama ni wewe ungeshangaa kwenye chumba unatembea peke yako, halafu mara unaona tu kuna mtu amekaa kwenye kiti. Hata kama ni wewe ungeanza kujiuliza huyu katokea wapi. Lakini pia Mwenyezi Mungu hakumkimbiza Adamu, kwa sababu kawaida ya vitu vingine, kama ukiona kitu ambacho sicho kimetokea kwenye mazingira ambayo yakutatanisha na wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba kitu hakikuwepo mbele yangu, basi hapo unaweza ukakimbia na watu wote wakakushangaa. Saa nyingine hata kama umetoka bafuni hujaoga, basi utatoka hivyo hivyo mbio, watu wanakuona unakimbia barabarani. Hiyo ni kwa ajili ya uoga. Lakini Adamu alayhi salamu alipoamka na kumuona mwanamke, yeye akapigwa tu na butwaa moja mara moja, halafu akawa anayakumuuliza yule mwanamke, akamwambia man anti, wewe ni nani? Mbona uko hapa wewe? Wewe ni nani? Hebu tuambie. Basi mwanamke huyu akamwambia ana mraatun, mimi ni mwanamke. Akamwambia umetengezwa na nini wewe? Umetengezwa na nini wewe? Kwa nini uko hapa wewe? Akasema bwana, mimi khuliktu litaskunu ilayya, mimi Mwenyezi Mungu kaniumba ili wewe uweze kutulizana, wewe uweze kutulia hapa ulipo, usibabaike babaike, uwe uko pamoja na mimi. Kwa hiyo ndio lengo Mwenyezi Mungu akamuumba Hawa, na hapo ndipo walipokuwa wako pamoja pale peponi. Lakini hapo wakati huo anasema malaika walikuwa pembeni wakimwangalia Adamu jinsi anavyohojiana na Hawa, wakawa wanashangaa, mbona pana mahojiano pale, alafu ule kiumbe sisi mbona tumemuona kiumbe kama yule, alafu yule bwana anampiga maswali, anaongea naye. Basi hapo malaika wakamwambia man hadhihi ya Adam? Akamwambia ni nani huyo ya Adamu? Akasema kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni Hawa. Akasema kwamba huyu ni Hawa, kuwaambia wale malaika. Baada ya malaika kuambiwa hivyo, wakamwambia kwa nini umemuita Hawa? Akasema kwamba nimemuita Hawa kwa sababu yeye ni kiumbe ambacho kimeumbwa na kitu ambacho kiko hai. Kitu gani ambacho kiko hai? Kwa sababu ameumbwa kutokana na ubavu wa baba yetu Adamu. Ubavu Mwenyezi Mungu alifanya ya kufanya, hapo akamuumba Bi Hawa kupitia Adamu alayhi salam. Kwa hiyo basi Adamu anawajibu malaika akawaambia kwamba huyu ni Hawa kwa sababu yeye aliumbwa na kitu ambacho kiko hai, yani akikusudia kwamba yeye Adamu yuko hai na ubavu wake ulichukuliwa, ambapo yeye bado yuko hai na kuumbwa kiumbe mwingine ambaye ni Hawa alayhi ni Hawa. Bi Hawa huyu baada ya kuwa na Nabii Adamu alayhi salam pale kwenye pepo, wakawa wanaishi pale. Mwenyezi Mungu akampa tazkia baba yetu Adamu ya kuishi na yule mwanamke katika pepo ile, akamwambia kwamba ishi na mkeo katika pepo hii, kuleni na kunyweni mji nafasi katika pepo hii, lakini tu akawapa sharti moja kwamba wasikurubie mti fulani ambao huo mti wakiufikia ule mti watakuwa wao ni miongoni wa ambao wamedhulumu nafsi zao. Mwenyezi Mungu akawaambia kwamba msije mkafika kwenye mti ule, mtakuwa mmedhulumu nafsi zenu. Pale Mungu alivyowaambia, ya Adamu uskuna anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan min haythu shi'tuma wala takraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Mungu anamwambia kwamba kaeni na mke wako Adamu, kaa tulizana na mke wako, ila tu angalia, kula vitu vyote, jimwage, ukitaka kila kitu humuchukua, lakini angalia mti ule pale, mti ule usije ukaukaribia. Hapo ndipo Adamu akawa amesikia amri ya bwana wake. Na ndio hivyo, Mwenyezi Mungu hawezi kukuachia tu. Mwenyezi Mungu anakupa vitu vingine kwa ajili ya mtihani. Kwa hiyo hapa Adamu akapewa uhuru, lakini kupewa uhuru kwake akawa amepewa kitu kingine, akaambiwa hiki usiguse. Lakini ndio hivyo kwa tabia ya mwanadamu, anaweza pewa vingi, lakini kile ambacho amepewa siguse kikawa kinamtatiza. Lakini sio kwa baba yetu Adamu. Baba yetu Adamu alikuwa na msimamo na hili. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwambia kula katika miti yote, lakini usije ukakaribia hapa, akaona kwamba hapa hapafai kukaribiwa, na kweli alikuwa hapafikii baba yetu Adamu. Lakini kama unavyojua siku zote Ibilisi naye yuko nyuma ya mwanadamu kwa ajili ya kumpoteza. Ndio pale Ibilisi siku hiyo alipokuja akamuita baba yetu Adamu, akamwambia Adamu, umeona mti huu?
Umeona mti huu una ladha nzuri, umeona mti huu una matunda mazuri, umeona. Akampambia kila kumpambia baba yetu Adamu. Baba yetu Adamu akaona kwamba huyu ni Ibilisi na huyu ana kumbukumbu naye kwamba ashalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye akaona kwamba hapana budi kumwepuka baba yetu Adamu, akampa mgongo, akawa anaenda zake, wala hakumjali na maneno yake ya kumpambia pambia. Lakini Ibilisi alivyoona ni hivyo kwamba amegonga ukuta kwa Adamu alayhi salam, akafikiria afanyeje, na Adamu ndiyo baba, lakini akaona kuna mbinu nyingine. Mbinu aliyoifanya Ibilisi, alienda kuingia katika tumbo la nyoka. Ibilisi akaingia katika tumbo la nyoka, akaja na nyoka mpaka kwenye bustani ile, kwenye garden ile ambayo ni pepo, ni janna ile. Kufika pale akamwambia Ibilisi pale. Ibilisi akawa kwenye tumbo mle la nyoka. Alafu baada ya kuwa kwenye tumbo la nyoka, akawa sasa akatoka kutoka, akawa anamsemesha tena Adamu. Adamu kama kawaida yake akawa hakumpatiliza, lakini Ibilisi akaona sasa awe na urafiki na mama yetu Hawa. Basi hapo ndipo pale alipomuita Hawa, Hawa. Hawa akashtuka. Hawa kuja akamuona ni Ibilisi. Ibilisi akaanza kumsomesha Bi Hawa pale, akamwambia, wewe Hawa, umeona huu mti jinsi gani ulivyokuwa mzuri? Unaona majani yake mazuri, unaona matunda, umeona kila. Basi akampambia kama kawaida yake, akampambia, akampambia, akampambia. Hawa naye ndio hivyo, ni mwanamke, udhaifu alikuwa nao, akajikuta kwamba yeye lile somo la Ibilisi likamuingia. Baada ya kumuingia somo lile la Ibilisi, bibi yetu Hawa hakuwa na pakupita, ikabidi yeye akaonja kwenye mti ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza pale alipowaambia, kuleni miti yote iliyoko hapa, lakini msije mkagusa kwenye mti huu, huu mti muache kama ulivyo. Lakini baada ya kuja huyu laanatullah alaihi, alipokuja kumweleza maneno na maneno, yeye akajikuta ameingia. Sasa basi, alipoingia yeye ana mwenzie ambaye anaishi naye. Huyu mwenzie akawa yeye yuko mbali, lakini sasa ikawa kwamba Adamu kule mbali aliko, wa kumleta kule ni nani? Ni Hawa. Basi Bi Hawa yeye alimuita Adamu, akamuita Adamu, we Adamu, we Adamu. Adamu akashtuka kuangalia anaitwa na mkewe Hawa. Akaenda akamfuata Hawa. Anambia, huu mti ni mzuri tu, angalia mimi nimekula wala sikupata tatizo lolote. Basi Adamu pale anapambiwa na Hawa naye, maana Hawa anamwambia kwamba angalia mimi nimekula hata sikuona tatizo lolote, niko vizuri tu mpaka sasa hivi. Adamu kuona vile kupambiwa pambiwa na Hawa, unajua yeye ameumbiwa Hawa ili atulizane kwa Hawa. Sasa Hawa yule yule ndio huyu tena anamuitia kitu kizuri, akaona kwamba ashiriki pale awe pamoja na mkewe. Kwa hiyo hapa tayari Hawa yeye hakuwa na lingine la kusema isipokuwa Adamu alayhi salam alijikuta moja kwa moja ameshaingia katika mtego, naye akala. Hapo hapo Mwenyezi Mungu akawaonyesha yale maumbile yao halisi ambayo walikuwa wameumbwa nayo, kwa sababu wao walikuwa ni binadamu kama hivyo ulivyo mimi na wewe, wana sehemu za siri kama tulivyo sisi, lakini walikuwa hawajitambui. Hiyo ni hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa walipoingilia sasa kula katika mti ule, hapo ndipo mambo yote yakafunuka, kwa sababu Ibilisi nyuma alimwambia kwamba Adamu, mimi nitakujulisha katika kitu ambacho waona mti huu kama utakula Adamu utajisikia wewe vizuri, utakuwa na ufalme, utakuwa na nini. Adamu akaona huu ufalme mimi siutaki na sitaki kuwa na nini wala nini. Akaenda zake Adamu, wala hakumpatiliza. Lakini sasa alipokuja mkewe kumuita, ndio pale alipoingia kwenye mtego. Ndugu yangu Muislamu, mimi kama kawaida yangu sitaki twende tu moja kwa moja tukiwa tunanyooka tu, lazima tunarudi nyuma kuonyesha kwamba tunaangalia, tunasoma vitu gani. Haya matukio hayakuwekwa hivi hivi ndugu yangu katika imani. Haya matukio yamewekwa kwa ajili yako wewe ujifunze, kwa sababu bila ya visa kama hivi wewe huwezi kujifunza. Wanadamu wanasema kwamba, au Waswahili wanasema kwamba binadamu hujifunza kutokana na makosa. Yani akishaona makosa fulani kama yeye hakufanya, ndio pale na yeye anapojirekebisha tabia yake kuwa kama hivyo. Sasa ukiangalia hapa Baba yetu Adamu yeye alikuwa na msimamo alipoambiwa na Ibilisi maneno mengi yote yaliyopita kwa Ibilisi kumpambia dunia na nini, kwamba wewe utakuwa na ufalme ambao hauishi, wewe utakuwa uko hivi, utakuwa una ufalme, utakuwa basi hivyo utaishi milele na kila kitu. Lakini Adamu yeye alayhi salam, tarehe inavyoonyesha kwamba hakugeukia kabisa mambo yale na aliyapa nyongo, akawa hana kabisa ripoti na yale mambo. Lakini sasa hali iligeuka pale alipokuja muhibbi, alipokuja kipenzi chake, yule ambaye anampenda, ni mtu wa rohoni mwake alomshiba, ambaye Mwenyezi Mungu kamtengezea ili awe naye pale peponi. Sasa leo anamuitia kitu kizuri. Adamu akajikuta ameshaingia, akasahau kabisa yale maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa mimi ndio ambapo ninataka kupagusa kwamba sisi wanadamu wa leo tuliopo sasa hivi, na sisi tuna tabia ambazo tunabebwa na wake zetu. Nasikia bwana, kisa kama hiki pia unatakiwa ujiangalie wewe mwanadamu. Hiki kisa ni waqii na kimetuka kwa baba yetu Adamu alayhi salam. Kwa hiyo kimeelezwa na Imamu Tabari ambaye amekieleza vizuri kwenye kitabu chake ambao ni Tarehe Tabari, amekieleza kama hivyo. Kwa hiyo wewe ukikitaka utaenda kukisoma vizuri kule, lakini mimi ninajaribu kukupa dondoo tu kukuonyesha kwamba hiki kisa kipo na ukweli wake ndio huo. Kwa hiyo basi Adamu baada ya kushawishiwa na mkewe akatuka kwenye mtego. Sasa sisi familia za leo pia kuna watu ambao wana tabia kama hii. Hapa sisi kama sisi tunaangalia tunasema Adamu kwa nini hapo wasingekumbuka yale aliyomwambia Mungu? Lakini leo hii kwenye majumba yetu na sisi kuna watu ambao wanashawishiwa na wanawake. Yani yeye anajua sheria zote za Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ya mke wake akawa amehilaf, ameenda pembeni, wala haangalii kwamba Mwenyezi Mungu hapa amesema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameagiza nini katika kitu hicho. Yeye anafuata matakwa ya mke wake hivi kwa sababu mke wake analala naye, anamliwaza, anamfunika shuka usiku, basi anajisikia raha kabisa. Kwa hiyo anasahau yote ambayo yapo mbele yake na nyuma yake. Hapo unamkuta mwanadamu au baba anafanya mambo ambayo ni muharramati. Yeye mwenyewe utamkuta anaswali, anaenda mashallah khamsa salawati, lakini unakuta kwamba anatuka kwenye mambo mengine ambayo mambo yale sio muhimu kwake na pia yanampatia dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano tu leo katika miji yetu tunayoishi, kuna baba ana mtoto wake atakamuozeshe mtoto wake, lakini anaambiwa kwamba bila kumuozesha mwanangu na taarabu mimi sikubali, au bila kumuozesha mwanangu sijui na ngoma gani mimi sikubali. Ndio inavyotokea sasa hivi. Basi mwanamke huyo anapokuwa na msimamo huo, baba anaona kabisa kwamba mimi sasa sina la kufanya hapa, kwa sababu mama Khadija yeye ashaongea, Mama Juma yeye ashaongea, kwa hiyo mimi nitafanya nini? Mimi sina cha kuongea hapa, inabidi tu kwamba niungame na mimi nifa. Wakati huo anajua kabisa baba kwamba hiki kitu ni haramu, yeye anaenda msikitini kila siku, lakini sasa leo hii amekuta kitu kama hiki, anapambiwa na mwanamke, mara moja anaingia mwanadamu. Hii ni nini sasa? Unasahau ahadi ya Mwenyezi Mungu wewe. Unakwenda kwenye mambo ambayo sio kwa sababu eti ya mke wako. Mke wako nani? Mke wako anakupoteza katika ule mfumo ambao Mwenyezi Mungu ametaka uende hivyo. Kwa sababu mfumo wa Mwenyezi Mungu aliokuumba wewe ni kumwabudu na kufuata yale ambayo amekuamrisha na kuacha yale ambayo amekukataza. Leo hii mke wako tu anakuja na kupambia hivi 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 hivi, unaita taarabu hapo, unaita sijui watu wa ngoma gani wanakuja hapo kwako, wakija wanafanya wanayofanya. Wewe hivi unafikiria kwamba ni wangapi siku hiyo hapo wasichana wadogo watatolewa bikira zao kwenye huo mkusanyiko ambao umeukusanya watu? Hivi unafikiria kwamba kuna watu wangapi siku hiyo watafanya maasi hapo, mengine ya zina? Unakumbuka ni watu ngapi watafanya siku hiyo mambo kama hayo? Lakini mwanadamu haangalii vitu kama hivi, yeye anakwenda tu kwa sababu mke wake kaongea, basi anafuata. Pia unaweza kumkuta siku hiyo ameita ngoma hiyo, basi watu hao watataka tembo. Watu wanakunywa tembo kwenye ngoma, kwenye harusi ya fulani, mtoto wa mzee fulani. Mzee mwenyewe unamkuta ni katibu wa msikiti. Ni katibu mwenezi, sijui ni katibu wa nini hapo msikitini, ni mtu au kwenye jumuiya fulani ya Waislamu, yeye ana cheo katika jumuiya hiyo. Sasa hicho cheo chako wewe ni cheo cha kuitwa tu au ni cheo cha nini? Unakwenda unaanzisha vitu kama hivyo.
Tena watu siku ile wanakuja wanakunywa pombe, wanaovuta bangi wanavuta bangi, halafu kama inavyosemekana, kama ndivyo lakini ndivyo, kwa sababu hao wanaosema ni watu ambao wako kwenye jamii na wanayaona. Hawa watu wanakuwa wanaambiwa na wale watu wa ngoma kwamba sisi leo tunataka kwamba utuwekee bangi, utuwekee pombe, utuwekee hivi, tukitaka mwanamke siku ile pale huru. Unaona kazi hiyo. Kwa hiyo mwanadamu pale mke wake akamuingiza kwenye matatizo mengi sana, ambayo matatizo hayo hawezi kuyaondoa hivi hivi. Yanahitaji muda ndugu yangu. Ndugu yangu, bato likishakaa limekaa, kuliondoa ni kazi. Kulizuia ndio rahisi, lakini ukishaliruhusu likiingia, basi wewe unakuwa umejiharibia kabisa, na matokeo yake utakuwa umepata hasara vile vile. Kwa hiyo basi, wewe ambaye unanisikiza saa hizi, hizi tabia unazifahamu, kama uko nazo ndugu yangu Muislamu, angalia usimuogope mke wako. Mke wako ni mwanamke kama wanawake wengine. Kama atakataa kwa ajili ya jambo lako hilo, basi fukulizia mbali, huyo ni ibilisi wala hakufai. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anataka kupoteza katika njia iliyonyooka. Ndugu yangu katika imani, nimetaja kipengele hiki kupitia mafunzo ambayo tumeyapata kupitia kwa baba yetu Adamu. Baba yetu Adamu, kama nilivyoonyesha kwenye tarehe kwamba yeye alikataa kuingia katika mtego ule, lakini hapo hapo akashawishiwa na mke wake, kwa sababu ibilisi alishindwa, lakini yeye akajiingiza pale kwa ajili ya kumsikiza mke wake. Sasa alipomsikiza mke wake, ni nini kilifuata baada ya hapo? Tunaona kwenye tarehe kwamba baada ya hapo Mwenyezi Mungu alichukia, akawaambia wale kwamba nyinyi leo hii hamko na radhi na mimi. Siku ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikasirika sana, alikasirika sana. Na hiyo anatuambia kwamba faazallahuma shaitan, Mwenyezi Mungu anasema kwamba faazallahuma shaitan anha, shaitani akawatoa kwenye pepo ile, pepo ambayo walikuwa wameandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, akawatoa katika sehemu ambayo walikuwa wao wakistarehe. Walitolewaje ndugu yangu hawa? Walitolewaje na ni kwa sababu gani? Ni hii tunayosemea kwamba ni safari imeanza, na safari ina matatizo. Kwa hiyo matatizo ya safari ndio haya yanajitokeza sasa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba safari ni kipande katika adhabu. Kwa hiyo hapo unakuta mitihani imeanza kwa baba yetu Adamu. Ni safari anaondoka hivyo. Ndio hapo tena pepo ambayo alikuwa ameshaandaliwa na Mwenyezi Mungu kwamba aishi hapo. Mungu yeye alikuwa amepanga Adamu aishi katika pepo ile, lakini kukatokea vishawishi ambavyo vimesababishwa na nani? Na shetani. Na shetani naye ambaye ni ibilisi, ambaye ameletwa pale na nyoka. Kwa sababu ukisoma katika tarehe ni kwamba nyoka alikuwa ni mnyama ambaye ana miguu, alikuwa ni mnyama ambaye dhu arba'i, alikuwa ni mwenye miguu minne, ambaye akiwa anatembea wakamtaja kwenye tabari kwamba vile ni mnyama ambaye alikuwa anapendeza akitembea ni kama vile alivyongamia ukubwa wake. Alikuwa ni mnyama ambaye ana hajimu kubwa tu na nzuri tu. Lakini sasa nyoka alimpata yapi mpaka akawa leo hii nyoka anatembelea kifua, ndugu yangu? Yaliyomkuta kwa nyoka ni yapi mpaka leo hii nyoka akawa anatembelea kifua chake? Ni mambo gani? Ndugu yangu katika imani, hapa unatakiwa uwe makini, uangalie kwamba ni nini jazaa ya watu ambao wanamkufuru Mwenyezi Mungu na wanamkataa Mwenyezi Mungu, wanakataa, sio kumkataa tu moja kwa moja, lakini kukataa vile ambavyo wameamrishwa. Yani sikusudii kwamba baba yetu alimkataa Mwenyezi Mungu, hapana. Nakusudia kwamba walifanya nani, walikosea, wakaenda katika kitu ambacho wamekatazwa kwacho na wakaingia katika mtego ule. Kwa hiyo basi, baada ya kutokea hili, Mwenyezi Mungu kama nilivyoeleza hapo kwamba shetani akawatoa baba yetu Adam na mama yetu Hawa kwenye bustani ambayo walikuwa wameahidiwa kuishi pale. Na nikaeleza kwamba kuwatoa kwenyewe ni kule kuja nyoka ndio wa kwanza ambaye yeye ndio alikuwa usafiri. Maana nyoka ndio alikuwa usafiri wa kumsafirisha nani? Wa kumsafirisha bwana huyu mpaka kufika kwenye bustani ile.
Sio kwamba ilikuwa ni sehemu mbali, bali ilikuwa ni sehemu karibu, isipokuwa Adamu yeye tayari alikuwa hamruhusu huyu bwana kuingia katika sehemu ile. Na hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu naye pia alikuwa ashampiga stopu Ibilisi kuingia katika bustani kama ile. Kwa hiyo basi kama ni hivyo alimpiga stopu, ikawa hakuna jinsi ya kuweza kuingia katika bustani ile ila kwa kutumia muwasalati. Muwasalati aliyoitumia, akaona yeye amdanganye nyoka, nyoka akamchukua akamuingiza kwenye tumbo lake, ndio tarehe inavyoeleza ndugu yangu, akamuingiza kwenye tumbo lake, halafu akaja naye mpaka pale kwenye bustani. Kuja pale akamtoa, akawa anaanza ushawishi wake kama tulivyotaja kule nyuma kwamba yeye ndiyo alikuwa amekuja naye Ibilisi, halafu akaanza kumshawishi mama yetu Hawa. Kwanza alianza na yule mwanamke, kwa sababu mwanamke labda alionekana kwamba yeye ni mwepesi, kwa hiyo akachukulia hivyo, akaona hakuna budi kwanza nianze na huyu ambaye ni kipenzi chake. Angalia ndugu yangu, hapa pia kuna mafunzo kwamba mwanamke huyu anaweza kutumiwa vile vile. Mwanamke uliokuwa naye anaweza kutumiwa vile vile kukuangamiza wewe, kwa sababu mwanamke anaweza akapewa pesa. Akipewa pesa mwanamke huyu akaja kufanya la kufanya. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu atukinge na vitu kama hivi, kwa sababu hatujui ambayo yako mbele yetu na nyuma yetu. Lakini sasa unaona kama hivi ndio ninavyoeleza kwamba mwanamke pale anaposhawishiwa anaweza kufanya chochote. Ndugu zangu wakina mama, mnatakiwa muwe na misimamo, muwe na malengo ambayo yanaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanamke amekuwa leo hii ni mtu ambaye anasemekana eti kwenye dunia yeye hana dini. Ndio watu wanavyoeleza kwamba mwanamke eti hana dini. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwanamke akiambiwa twende huku anaenda, akiambiwa twende huku anaenda. Lakini huyo huyo ndio mwanadamu huyu huyu ndio mpenzi wetu. Lakini hapo hapo unamkuta mtu kama ni baba au ni nani au ni mwanamme amemfanya mwanamke ni kila kitu, hana ushauri na mwingine pembeni kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo hapa unakuta kwamba mshairi anasema la khaira fi udi mri'in mutalawwin idha rihu malat malat haistamil, kwamba hakuna budi ya kuwa nani, yani mtu kama huyu inatakiwa tahadhari naye, kwa sababu mtu kama huyu anakuwa anaenda kama upepo. Kwa hiyo wewe usimtegemee mkeo kwa kila kitu ndugu yangu. Mke wewe unatakiwa nawe umwambie mumeo, umuelekeze. Hiyo ndio sifa ya mwanamke, sio mwanamke kumpoteza mume wako. Unapomuona mume wako amekuja ana hasira, inatakiwa umweke sawa ili aweze kutuliza akili yake na aweze kubuni mbinu gani mtakuwa mnajenga familia yako. Lakini mwanamke wewe unakuwa ndio chanzo cha mvurugo wa jamii na nini, watu ikawa hawaelewani. Hii Mwenyezi Mungu pia ataenda kukuuliza Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo, kwa sababu utakuwa umeingia kwenye mambo ambayo sio lengo lako Mwenyezi Mungu alilokuumbia. Kwa sababu Hawa kule juu alivyoulizwa alisema khuliqtu litaskunu ilayya, akamwambia baba yetu Adam kwamba mimi nimeumbwa ili wewe utulizane. Sasa huku unakofanya kumfanyia mume ni kumtuliza au ni kumpoteza? Swali linakuja hapa. Kwa hiyo kama ukiangalia ni kumtuliza, basi hivyo ndio Mungu ametaka uwe hivyo. Na kama ukiona kwamba unampoteza, basi Mungu hakupenda umpoteze mwanamme. Mwenyezi Mungu lengo lake amekuumba ili wewe mwanamme apumzike kwako na mwanamme naye vile vile akupumzishe wewe. Kwa hiyo muwe mnaliwazana, sio habari za kukwaruzana kila saa. Ndugu yangu, mimi ninajaribu kuingia kila sehemu kwa ajili kwamba tuweze kuwekana sawa na tuweze kuwa katika njia moja sote, kwamba uelewe kwamba ni wapi unakosea na ni wapi unapatia. Mimi sina maana kwamba ninawashambulia wanawake, hapana. Ninawashambulia wanawake sivyo, mimi siwashambulii, isipokuwa nataka ndugu zangu tuwe katika mstari mmoja. Kwa leo nasema kwamba ungana na mimi katika wiki inayokuja katika kipindi hiki hiki cha Safari ya Mwisho, tuone safari hii inaelekea wapi na itaishia wapi. Kwa leo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa, kwa sababu mimi ninaishi mitaani na ninaona hali ambazo zinazokuwa, mengine ninayozungumza hapa akamwaga zile nani ambazo zinatakiwa za sheria pale kumwelekeza kwamba afanyeje, na akawa amekwenda hivi. Angalie na wewe, Mwenyezi Mungu hatakuwa tayari ukifanya kiburi mbele ya wengine. Ndugu yangu katika imani, jaribu kutafakari, jaribu kufikiria.